Majina yangu naitwa Paulo Peter Chegere. Mimi ni mratibu wa shirikisho la vikundi vya ujasiriamali Tanzania, kwa kifupi inajulikana kama SHIVUTA, na tuna mambo matatu ambayo tunayafanya. Jambo la kwanza ni kuhamasisha, kuanzisha na kusimamia vikundi vya kuweka na kukopa, koba wengi wanafahamu kama vikoba.
Umekosea, haitaki kupunguza mwanga.
Katika vikoba tunahamasisha watu kujiwekea akiba, kukopeshana, lakini pia kusaidiana katika mambo ya kijamii. Lakini jambo la pili tunalolifanya ni kutoa elimu ya fikra chanya, watu kuwa na mtazamo chanya, kitaalamu wanaita afya ya akili. Na hapa tumelenga sana sisi kama Watanzania kujenga uwezo wa kujitegemea na kuitumia akili yetu vizuri katika kutatua changamoto zinazotusonga kwenye maisha. Lakini jambo la tatu tunalolifanya ni kusaidia watu wenye mahitaji maalum, na katika hilo pia tunalenga kuwapa nafasi na kuonyesha vile ambavyo Mungu amewabariki katika hali ya ulemavu walionayo. Katika mradi wa pili wa kubadilisha fikra, tuna mradi unaitwa Binti Kinara, na ndio ambao umetufanya leo tuwepo hapa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Tuna watoto wa kike wanaotamani kuwa madaktari bingwa na wengine wabobezi katika fani mbalimbali, na hizo ni ndoto zao. Kazi ya mradi wa Binti Kinara ni kumuibua mtoto wa kike anayefanya vizuri zaidi kwenye masomo yake ili aje aisaidie jamii yake. Na mradi umelenga kuwasaidia watu kutoka kwenye kata za Msongola, Kivule, Kitunda, na jumla tuna mabinti vinara 10. Hawa ni watoto wa kike wanaofanya vizuri kwenye masomo yao. Kwa nini tumewaleta hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili? Ni kwa ajili ya kuwa inspire wanasema, lakini ni kwa ajili ya kuwahamasisha na kuwatia moyo kwamba ndoto zao za kuwa madaktari zinaweza kufanikiwa. Hospitali ya Taifa Muhimbili ina madaktari wazuri wabobezi, ina wauguzi, na hapa tumekutana na muuguzi Priscilla ambaye alisoma katika mazingira ya chini, mazingira ya shule za kawaida na amefanikiwa. Leo ni muuguzi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, lakini pia ni mwalimu na anasoma bado. Kwa hii itamjenga mtoto huyu ambaye anatamani kuwa daktari kufanya vizuri na kusoma kwa bidii, akiamini kwamba siku moja na yeye atafanikiwa kama walivyofanikiwa wengine. Hili ndio lengo la mradi na hii ndio sababu ya kufanya tuweze kufika katika hospitali hii ya Taifa ya Muhimbili.
Kwa sasa hivi tumebahatika wale ambao ni madaktari wameona madaktari wengine, wameona wakunga wakuu, wameona watu ambao wamebobea katika swala zima la afya. Kwa hiyo wanapata ule moyo wa kusema kweli inabidi nipambane. Kwa hiyo nadhani ni jambo zuri sana na tunashukuru wametupokea vizuri sana. Jue lengo la mtoto wako. Na unapomkuza mtoto wako katika hayo malengo lazima uwe umemuonyesha mifano. Sio tu unamwacha labda kwenye TV ama unategemea walimu ndio wamfundishe huyo mtoto ajue kila kitu. Wewe kama mzazi ndio una nafasi kubwa sana ya kumlea mtoto wako ili afikie malengo yake. Na katika kulea ndio hivyo, lazima kama katika kazi baadaye unajua mwanao anataka awe kitu fulani, si ndio? Lakini lazima umpe option nyingi aweze kuchagua, aridhike mpaka pale ambapo moyo wake umeridhika, ili hata baadaye akija kuajiriwa unaona, au akijiajiri anakuwa na moyo. Lakini ukiwa umeshamwandaa mwanao kuanzia mapema huko wakati yuko mdogo, inakuwa ameshaenda na hiyo kitu, mwisho wa siku anakuja kufanya kitu ambacho anakipenda. Na maisha katika jamii tunakuwa na wale watu ambao kuna upendo na wanafanya kazi bila manunguniko na kwa furaha.
Asante. Kwa majina naitwa Priscilla Godwin Kinyamagoa. Mimi ni afisa muuguzi mkunga mbobezi. Nafanya kazi katika Hospitali ya Taifa Muhimbili, kampasi ya Upanga. Pia ni mkuu wa idara ya magonjwa ya kina mama na mzazi. Leo hospitalini hapa tumepokea ugeni wa wanafunzi wadogo kabisa ambao wako darasa la 6 shule ya msingi. Wameweza kufika kwetu kujifunza mambo mbalimbali yanayotolewa na watoa huduma kwa wagonjwa moja kwa moja na wale ambao wanatoa huduma hospitalini lakini si kwa mgonjwa moja kwa moja. Ni kwetu imekuwa ni furaha na kwao pia, kwa sababu awali walikuja na uelewa ambao muelewa kidogo kuhusu hospitali, wakidhani anayefanya kazi hospitali ni muuguzi na daktari pekee, lakini leo wameweza kujionea kwamba kuna watoa huduma wengine kama wafamasia, watu wa mazoezi, watu wa maabara na kadhalika. Pia wameweza kupita maeneo mbalimbali ya hospitali Kuweza kujionea huduma ambazo zinatolewa na watoa huduma kwa wateja wetu ambao ni wagonjwa. Na wao pia wameweza kueleza katika kundi lililofika, kuna ambao wana ndoto zao, wanatamani kuwa madaktari, wengine wanatamani kuwa wauguzi. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee kabisa wameweza kuona hata shughuli ambazo zinafanywa na wauguzi, shughuli zinazofanywa na madaktari, sehemu ambazo wameweza kupita. Kwa hiyo nitoe wito kwa shule zingine ambazo wamekuwa na hizi tours ambazo wanapeleka sehemu zingine, labda makumbusho na wapi, pia waweze kutembelea sehemu kama hizi ili watoto hawa waweze kujua kwamba kumbe ukiwa mkubwa, ukiwa daktari, ukiwa muuguzi, ukiwa mfamasia, mazingira yako ya kazi ni haya, pengine na changamoto wanazokutana nazo ni hizi, na aina ya wateja wanaowaona ni haya, ili na wao ili waweze kufanya maamuzi sahihi wangali wakiwa wadogo. Ili kama anataka kufanya kazi hospitalini, basi kuna masomo ambayo anatakiwa atie juhudi kwa akali, angali akiwa yuko shule anaweza kujua kwamba anatakiwa nitie juhudi kwenye masomo gani, nini nifanye ili kuweza kutimiza ndoto yake kutokana na hiyo profession ambayo ataitaka akiwa mkubwa.
Kwa utaalamu wako sasa, unadhani juhudi hizi zinaweza kufanikisha watoto wale kutimiza ndoto zao?
Ni kweli kuna juhudi binafsi ambayo inatoka kwa mtoto mwenyewe, kama alivyokwisha kuona kwamba mpaka uwe daktari unatakiwa ufanye 1 2 3, mpaka uwe muuguzi unatakiwa usome nini na nini, ufanye nini na nini, uwe mkunga na hali kadhalika. Kwa hiyo kwa kupata elimu hiyo kutoka kwa wale kabisa wahusika, hiyo ni chachu kwao. Kwamba kwa mfano kama leo mimi ni mkunga, wameweza kusikia kutoka kwangu nilivyoweza kusoma, kitu gani nilisoma na mpaka kufikia hapa, na si kuishia tu kwa level fulani ya elimu, kuna kujiendeleza zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo nadhani hii pia ni chachu kwao na kwa wengine, ndio maana natoa wito pia wakiweza kufika itaweza kusaidia kwamba kujua hata akikaa darasani anajua natakiwa nisome masomo gani, nitie juhudi kiasi gani ili niweze kutimiza ndoto yangu.
Asante.
Asante.
Kwa majina naitwa Sonia Jiraya Cherehani, nasoma katika shule ya msingi Serengeti, darasa la 6. Dhumuni letu la kuja kutembelea huku hospitali ya Muhimbili ni kwamba kwa wale hata watoto walioko majumbani hata nini wasikose kutembelea, kwa sababu watajifunza mambo mengi. Hata kama una ndoto za kuwa daktari, ukija huku utaonana na madaktari wenzako. Mimi tumeonana na madaktari, wametuelezea changamoto wanazozipata,
Au watoto ambao wanataka ndoto zao unawaambiaje ili ndoto zao zifikie kama za kwako?
waweze kuweka mikakati na kukazania hilo lengo lao ili liweze kutimia vyema, maana kuna vipingamizi vingi sana katika kufikia ndoto zako. Hata aliyeleta ndege hapa alipitia vikwazo vingi, sio hivyo tu, na hata madokta hawa wana historia zao na wana changamoto zao walizozipitia mpaka kufikia hapa kuwa madaktari bingwa.